Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Awe, awe, we, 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 we. Kama ulivyoona kuna magauni marefu, lakini pia kuna loose dress hizi za vitenge ambao mtu yeyote anaweza kuvaa, mtu mnene, mtu mwembamba, mtu mwenye mimba unaweza ukavaa. Lakini pia kuna mzigo wetu wa vitenge mpya, ndio naanza kufungua. Nataka kuanza kukata na kuwapangia wateja wangu huwa moja moja, ili uweze kupita kwenye akaunti ya House of Stylish uone kitenge chako pendwa na uje kuniungisha Mchaga. Lakini pia naona watu wa Instagram naona maskini wengine washabiki zangu wanapambana, wanachamba, wanatukana. No, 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 no. Usitukane, usiumizwe sana na jambo lililotokea, maana ndo kwanza Mchaga sasa hivi niko napambana. Sasa hivi ndo saa 3 kuelekea saa 4, niko zangu dukani, nataka niwafungulie mambo mazuri, niwapangie ili kesho muendelee kuja kufanya biashara na kunisapoti. You know, vitu vinatokea na vitu vinapita, msijali kuhusiana na hilo. Niko vizuri, niko gado zaidi ya jana. Hapa kazi tu. Ukizungumzia WOLPER, mimi naumizwa na kazi. Ukaja ukachukua hii bando moja ukaiba, nitaumia sana na nitapost Instagram, nimeumia, nimefanya nini. Lakini hivi vitu vingine vingine hivi vinakuwaga tu vinapita kama njiani, yani kama unanipapasa afu unapita. Kwa hiyo ni vitu vya kusema kwamba unakemea, of course sio vitu vizuri, unakemea vinapita, una nini, unapambana navyo tu vinapita. Lakini pia usiogope, sisi ndo vioo vya jamii. Mabomu yote yatakayopita kwetu inakuwa kama ni funzo. Kwa hiyo usipojifunza kupitia mimi WOLPER, utajifunza kupitia kwa nani? Vitu hivi vinatokea. Wapo wanaofanyiwa makubwa kuliko hata mimi niliovishwa pete, kuliko hata yani vitu vingi vinatokea. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kupitia mimi. Wewe mwanamke, sio unaumizwa, oh, sijui kitu akiendi, unakaa ndani unaacha kufanya kazi. My dear, wake up, amka, fanya kazi. Kazi, hela yako ndio itakupa faraja. Sasa usipopewa faraja na hela yako, utapewa faraja na nani, my friend? Kwa hiyo msijali, niko okay, okay, okay zaidi ya jana. Unayetakiwa kunionea huruma sasa, unatakiwa uje kunisupport. Uje Sinza kwa Remi, ununue vitenge vyangu, uje ushone magauni, uje wapi Tandika, ununue vitambaa, vitu kama hivyo, kusapotiana na kutangaza biashara yangu. Lakini hivyo vitu vingine achana navyo, viache vipite. Kwa hiyo mabombomu yale yote yanayotutekenya sisi mastaa, unatakiwa wewe na wewe ujifunze kupitia sisi. Naona sasa WOLPER nimekuwa sasa chambo ya kujifunza unatakiwa ufanye nini kwenye mahusiano yako. I'm very okay, my darlings. Karibuni sana Sinza kwa Remi. Waonyeshe vitenge pale, magauni, waje wasapoti. Karibuni sana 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 sana. Yes, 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 yes. Piga nzuri. Tunatembea na Yesu jamani. Na ndio maana vikwazo vinavyotokea tunaviona kama upepo. Vinapita. We gowns.
Lakini vipi so far, maneno yamekuwa mengi mtandaoni kuhusu wewe na mwanamke wako. Watu wamehoji sana, walikuwa na mwanamke, ilikuwa hivi, imekuwaje? Hebu weka sawa leo.
Maneno ni mengi na uzuri wa mimi wakati nazungumziwa nilikuwa ndo niko na Jackie, kwa hiyo ambayo yote wameyazungumzia ni ya nyuma ambayo mimi nishakuyafanya na yeye alishayafanya. Kwa hiyo sikuona kama mapya sana kwa upande wangu, lakini mimi nilichokuwa naangalia kwamba nini natakiwa kufanya kama mwanaume basi.
Okay. Mama Chanja amezungumzwa sana mtandaoni, dada wa watu. Hivi anaendeleaje au ilikuwaje mpaka yakaisha na Mama Chanja?
Mama Chanja ni mtu ambaye amemzungumzia, lakini kwa upande mmoja au mwingine sikupenda sana kwa sababu ni mwanamke ambaye hajanikosea sana mpaka aongelewe vile. Lakini hakuna namna kwa sababu imeshatokea na huwezi kumwambia mtu acha kumuongelea mtu fulani, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay, ila mmeachana.
Tumeachana.
Muda gani?
Muda tu.
Kweli?
Eh.
Wengine wanahisi ni drama tu, labda mwisho wa siku itaisha.
Tulishaachana mbona?
Mshaachana.
Yeah.
Kwa hiyo wewe na WOLPER hamna drama, ni ile kitu ni real.
Mimi na Jackie, kwanza watu wanatakiwa kutambua kwamba mimi Jackie ni mwanamke ambaye namheshimu sana. Yaani ni mwanamke ambaye ananijua kabla sijawa Suti Bega, anayajua maisha yangu huko nyuma, anajua jinsi ninavyohustle na vitu vingine pia, na ndio maana hata nilipokuwa na Jackie sikutaka kuyaweka sana kila mtu anifanyie interview, nilikuwa sipendi kutangaza kwa sababu ni vitu nadhani sikuvitarajia hivyo, lakini nilipokuwa na Jackie tulikuwa tu tuna amani, tunaishi vizuri na vitu vingine vingi.
Una muda gani upo na Jackie? Kwa sababu umetuambia kabla ya Suti Bega ni kitambo. Suti Bega unajua ina muda kidogo.
Huko alikuwa ananijua zamani tu huko.
Nyewe kwenye mahusiano mna muda gani? Mna zaidi ya miaka 2?
Haifiki.
Haifiki.
Yeah.
Ulikuwaje ukamwamini huyu ndo atakuwa wa ndoa huyu mpaka ukamvisha pete?
Ni rafiki yangu, kwa hiyo naweza nikamvalisha pete kama haikuwa mchumba wangu, lakini pia anaweza akawa rafiki yangu kama zawadi nimemzawadia.
Wewe unataka utuambie kwamba ni rafiki yako na sio nani yako kabisa?
Labda niliweke wazi, mimi na Jackie ni mtu na mchumba wake, tulikuwa umeelewa vizuri eh? Lakini vile vile naomba nimsifie Jackie, ni mwanamke ambaye katika wanawake ambao mimi nishaikuwa nao kawazidi baadhi ya vitu, kwamba ni mwanamke ambaye anajua kuitafuta pesa kwa jasho lake mwenyewe. Ni mwanamke ambaye kaeka kazi mbele, muda mwingine anafunga hadi saa 7, saa 8 pale kazini kwake. Kwa hiyo kutokana na mazingira ambayo yeye yuko nayo na mimi kazi zangu jinsi zinavyoenda, mimi ni mtu ambaye nafunga ofisini kwangu saa 3 naenda nyumbani. Unakuta kuna vitu haviko sawa, mwisho wa siku mnajikuta kila mmoja ajue vitu vyake.
Umesema mlikuwa naye, ilikuwaje? Mmeachana kwani?
Wakati nilikuwa kidogo kuna kitu ambacho kimeingia kiko sawa.
Kwa baada ile pete uchumba na hivi mambo yaendi.
Ya, baada ya pete ya uchumba, kwa na mimi nilivyoona yuko busy na mambo yake, kwa sababu yeye ni bado anatafuta na ana maisha yake mengine.
Yaani hapo hapo tueleweshe vizuri. Yaani mmeachana. Kweli? Bwana.
Ngoja kwanza. Yaani hapo sasa ndo unanichanganya kidogo. Ndoa haina hii pete haina wiki mbili.
Yeah.
Lakini tayari mmeachana. Nini sababu?
Narudia kusema tena, katika wanawake ambao nishakuwa nao, Jackie ni mwanamke ambaye anapenda sana kupambana. Yaani mapambano yako mbele kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nafanya kazi, lakini vile vile nahitaji kuwa na mwanamke ambaye mara nyingi niko naye, mara nyingi hivyo. Kwa kutokana na mazingira ambayo yapo, mnafikia hatua kila mmoja anajua maisha yake na mwingine anajua maisha yake.
Umemwambia Vido hapo kwamba ulikuwa na kwenye mahusiano kwa muda mrefu kidogo. Zaidi ya mmejuana ya urafiki na kila kitu. Mpaka unakuja kuamua kwamba huyu sasa nataka ni awe mke wangu, manake kulikuwa kuna vitu vingi tayari umeshajua viko common, unajua tabia yake, unajua mbise zake, haso zake ambazo unasema unazifahamu, ulikuwa unazijua before. Haukuwa unaziona hizi kwamba zitakuja kusababisha matatizo hapa mbele.
Kwa upande wangu mimi sikuziona, lakini baada ya kuingia kwenye uchumba nimeziona. Sio mbaya sana kwangu, lakini na mimi sitaki tupotezeane muda. Kwa nikiona vitu ambavyo unaviona sitoviweza, basi naamua kukaa pembeni ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu bado nahitaji tufanye biashara. Ukizingatia Jackie ni mfanyabiashara, mimi ni mfanyabiashara. Natamani siku moja mama yangu, mtu wangu wa karibu anahitaji kuteki kitenge, naenda dukani kwake, naenda kumnunulia, nampa zawadi. Kwa hiyo natamani tuendelee kuwa marafiki, natamani tuendelee kuwa washikaji zaidi.
Na huenda labda ni sababu ya hizi zilizoshtuliwa baada ya nyinyi kuvalishana pete, stories za kwamba Meja Kunta ikaboost kidogo, Young Killer na nini imesababisha labda.
Changamoto zipo nyingi, na isitoshe watu ambao wanamuongelea walishapita kwake, wanamuongelea yeye, ni watu ambao wenyewe walishamuongelea. Kwa hiyo mimi sikuziangalia sana, lakini pia nimeangalia baadhi ya vitu ambavyo hatuwezi tukaenda kwamba yuko busy, anapenda kufanya kazi, muda wote yuko kazini, na mimi kama mwanaume ambaye tumeingia kwenye uchumba, kuna muda mwingine nahitaji tuwe pamoja na vitu vingine kwa wakati, kwa kila wakati au muda mwingine ambao unahitajika. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo viko sawa ili kulinda heshima, basi kila mmoja kajua maisha yake, na ndio maana ukaona picha pia zimefutwa.
Sawa.
Vipi kwa upande wa wazazi, walikuwa wanafahamu kwamba nyinyi mpo kwenye mahusiano, mnavalishana pete?
Upande wa wazazi wake nadhani wanafahamu, na upande wa wazazi wangu mimi pia walishafahamu baada ya kuvalisha. Kabla sijamvalisha sikuambia, lakini ikabidi baadaye waje wajue, wakaambiwa. Basi
Wao wanasemaje baada ya pete kuvalishwa, haijapita wiki mbili mmeachana?
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
kuna watu wanaoana bro, wanaoana leo, kesho wanaachana, ipo kawaida sana. Vile vile mimi katika maisha yangu nimewekea kazi mbele zaidi. Kwa hiyo nikiona labda mahusiano hayako sawa, basi kulinda heshima kwa yule ambaye uko naye, basi ndio kitu ambacho nakiangalia sana. Kwa hiyo nisimseme vibaya Jackie, wala sijaona makosa yake ambayo ni makubwa zaidi ya kumsema vibaya hivyo.
Sawa, nirudi kwako. Tuanzie thamani ile pete.
Tunaamini ilikuwa na thamani kubwa, na kitendo cha kumvisha mtu kitu chenye thamani kubwa mpaka unaachana naye kirahisi rahisi hivi ni swala gumu. Kwako vipi?
Urafiki wetu una thamani kuliko pete. Kwa hiyo mimi nadhani tumebaki Urafiki wetu una thamani kuliko pete.
Thamani ya pete ilikuwaje kwanza? Na nani ni chanzo?
Nani ni chanzo? Sijui.
Yaani unajua kwenye mahusiano kuna chanzo eh. Yeye alizingua basi mimi nikaona acha niache, ama mimi nimezingua nikaona.
Unaona ni